What's up, my good people? It's your boy Mr. Venus ndani ya Mr. Venus TV, the number one street TV show. Hii ndo tu show inaingia kwa street, inachukua maoni kwa zile vitu zina happen kwa life ya youth. So ukipenda unaweza niita King of Street. So leo guys, niko mtaa kuchukua tu maoni ya wasee kuhusu zile vitu zina happen kwa life ya youth. So niko na guest amazing hapa hivi, tuambie anaitwa nani, anatoka wapi na anafanya kazi gani, alafu tupige shughuli tujue ni aje. So bro, tunakuita nani?
Mimi naitwa Kevo.
Kevo. Unatoka pande gani?
Mimi ni wa Embu County.
Embu. So unafanya kazi gani Kevo?
Mimi ni mwalimu wa maths.
Mwalimu wa hesabu. Nyinyi ndo mna ukienda huko kufunza usiimbie ma student ama ndo ma pupils lessons za PE. Sasa hii talanta ndo inakuza bana.
Kweli kweli.
So bro, kwa maoni yako, who is a celeb?
Celeb ni msee anajulikana ako na madoo. Kama unajulikana una madoo, sitambui kama wewe ni celeb. Natambua unajulikana na uko na madoo.
So celeb ni uko unajulikana na uko na do. Kama unajulikana na una do, we si celeb. Napenda hiyo. So bro, who is your favorite celebrity?
Celebrity wangu favorite kama OG, naweza sema OG.
Nini unapenda kuhusu OG?
You amemake it bana. From nothing, from here, from zero to hero.
Kweli. So who is your celebrity crush?
Celebrity crush. Kitambo nilikuwa na crush ya kadem kalikuwa kanaitwa Avril.
Avril. Yule wa J Blessings. Ukaenda aje?
Ai, sasa kwa mama. Labda niteke, siwezi kataa.
Huwezi mind.
Siwezi mind hiyo bana.
So bro, who is your celebrity dislike? Mwenye upendi stori zake kabisa.
Hiyo ni katia, hiyo ni katia.
KRG.
KRG huyo mwenye the Don.
Nini upendi kumuhusu?
Show off yake ya mapesa bana. Hata kama msi tunasema sasa ukuwe umemake it na pesa, si ati pia ukuwe sasa unaenda ukirusharusha tu. Hapana. Alafu unajua pia hiyo vile anaongeanga, na cheki vile anaongeanga hadi na mabeshte wake ni kama anawadharau. Ni kama anawadharau vile sasa yeye ako na doo kuwaliko.
Oh, so bro, tuingie kwa show sasa. Hii show generally ni ya youths na wale youths wengi wako dating stage. So ningependa tuangalie zile standards mayouth wameset wakitafuta partner. Nataka tuanzie na physical appearance. Pale kwa physical appearance kuko na color. Bro, should color be a matter of concern kwa mtu utadate? Juu kuna mtu unasikia akisema mi siwezi date light skin, mi siwezi date dark skin. Kwa maoni yako unaiona aje hiyo?
Sidhani color ni sidhani ati inafaa ikuwe a special feature unafaa uangalie. Though unajipatanga sana sana kuna wasee sana wa light unapatanga na prefer, kuna preference yani. Yes, siwezi sema ati watu waangalie rangi, lakini unapatanga kuna preference. Unapata mimi ni light, siwezi dai dem light kama mimi. Actually nakuwa attracted to a dark skin.
So color should not be a concern.
Hapana, haifai kuwa concern.
So pale kwa physical appearance pia kuko na figure bro. Ukisikia maboy anasema wanataka dem ako na amebeba, dem ako na haga, madem nao wanasema wanataka boy mtall, nini nini. Hiyo unaionaje?
Kuna ingine si lazima. Unaona? Lakini wacha nikwambie, kama mimi personally na prefer msee ako na shape bana, ndio pia unaona piga ndirawa hapa hivi pia watu wanaona.
Kutambue.
Bana, si hata kunitambua, at least wasinidharau, wasinichekelee, waone niko na, si ati yes, si ati natembea nayo waone, lakini just in case wameona upate hawanidharau juu wakiangalia mali iko fine. Daba, mi napenda daba kabat kakiwa juu juu kiasi, juu ndio ile time ya pale ya mchezo bana, upate najibamba vibaya sana.
Hiyo ni maoni ya Kevo.
Kweli kweli.
Kevo, unajua mnajulikana na nini? Kevos.
Makevo. Makevo si ni wale wasee tunajua.
I'm disappoint.
Hatuwezi angusha mbogi.
So bro, pale kwa physical appearance tunaona madem wako na mapiercings nini, dem amejitomboa masikio, sijui ngapi, mapua, kitovu wapi. So bro, unaweza date dem ako na hizo piercings zote?
Siwezi judge dem, siwezi mjudge kulingana na mapiercing zake. Juu kama sana sana piercing zinakuanga huku juu kwa huku kwa nini. So hizi za makitovu na nini, hizo wanafunikia, sidhani naweza judge dem na mapiercing. Wase wengi wanaweza sema mademu wako na mapiercing manini, labda ni maratchet, labda vile wanajiexpose, lakini siwezi mimi personally siwezi judge juu ya hiyo. Kama inamfanya mrembo then sawa, mimi siwezi kuwa na issue.
Sawa, so pale tu kwa zile standards kuna tribe. Should tribe really be a matter of concern? Kuna mtu nasikia mi siwezi date tribe fulani juu inakuanga inajulikana kwa hii, mi siwezi date tribe fulani, napenda fulani juu inajulikana kwa hili. So bro, should tribe be matter of concern kwa dating?
Hapana, hapana. Tribe hapo sasa, huyo ni mtu ako misled. Sana deal na tribe. Mimi naweza taka hata kudeal na all tribes.
Zote.
Pitie wote hivi nikapata hiyo chance.
Bro, unajua Kenya iko na tribe 40 42. Nasikia iliongezeka, kuna hadi ya Wahindi. Yaani wewe unataka ukuwe na experience ya wote.
Bana, mimi naweza taka nipitie kila mahali. Nimebakisha kama sita hivi.
Sita, oh? Uko dana 36.
Bana, kuna zingine huko nilisikia, nimesikia sikia, sikuwa nimesikia sijui Maragoli, sijui ni Waluhya wapi hao. Bado nataka nifike fikie hao.
All the best, bro. Utaniambia sasa by the utaniambia ni gani nzuri yenye ilikupea experience poa. So bro, nataka tuongelee religion. Should religion be a matter of concern ama do you feel religion ina limit yule mse utadate? Tukiangalia story yetu na Waislamu, religion yetu inakataa. So hiyo tuanze na hiyo ya do you think religion ina limit yule mtu utadate?
Religion hiyo ni very unfortunate. Hiyo story ya Waislamu na Christians. Juu haifai kuwa basis ya kutafuta partner. Nafaa yani tunafaa kuwa tunaweza nini all kind of religions. Mimi siwezi mind by the way. Na au vile hizo wameweka rules zao huko ati sijui ukitaka sasa iwe Muislamu lazima uconvert. Haifai kuwa hivyo. Nafaa yani kama niko na bibi, kama ni bibi nimepata na tumependana na yeye ni Muislamu, Friday aende mosque, Sunday mimi niende church. Story iishe. Yeah.
Kabisa. So bro, tukiangalia dini yetu ya Kikristo inakuwa na vitu mingi sana. Despite us sisi wote kuwa Christians, sisi kuna wale pagans, kuna wale wana believe different denominations. So bro, we kulingana na wewe unapenda dem wa kanisa ama dem wa nje?
Kulingana na experience, unajua sahii at least niko na ka experience kiasi bana.
Una experience ya mapenzi?
Ah, si mapenzi ya maisha, yani tumiaka twangu tumeendaenda. Manze naweza prefer dem wa church. Nikapata juu mimi kama saa hii si unaona age yangu naweza mimi ukiniangalia hivi pali naelekea kutafuta bibi. Unaona? So unaweza prefer dem manze anaweza niombea.
Lakini si bro sasa hivi wanasema wachache ndo wabaya. Unajua kuna mimi niliona wamesema kanisa ni kama hosi. Mtu anaendanga huko after amegonjeka. After mtu amemess ndo anaenda kwa kanisa. So hiyo unaona aje?
Wamejificha huko.
Eh, after amemess na life yake.
Huyo ni mzuri, at least ameenda kujificha huko kwa church. Juu hadi sisi si ati ni wazuri pia. Eh, sasa mtu akitafuta bibi man, unaweza advice mtu tafuta kadem kanaweza jua kuomba at least. Hiyo time uko na huko nje kana kuombea ombea. Sisemi ati unajua demu wa church, demu anaweza kuwa anaendaga church. Huyo si demu wa church. Kuna wale mademu wa church, wale mademu wanajua wa huko ma praise and worship wanaombaomba hao. Huyo mimi natafuta kama kadem kama ako by the way.
Mwenye yako hapo na we ni praise and worship ama leader wote wa church, utatafuta Kevo hapa anakudai. So bro, ningependa tuzungumzie issue fulani. Una watching loyalty test?
Eh,
Unazionangaje?
Loyalty test kama ni voluntary ni sawa man. Lakini naonanga ni kama ni kama inapatanga wasee off guard sana. Eh.
Wewe unazionanga ni kazi ziko real ama ni scripted?
Ai, zingine ni scripted, bro. Zile mingi nimekuwa nikiwatch ni scripted. Hazikuangi real, wanakuanga wamescript.
So bro, reason nikuulize about loyalty test ni kuna hii story ya kubreak up kwa marriage sama kwa dating inajitoa vizuri sana pale kwa loyalty test. Ukiangalia issue ya kwanza ina kulingana na mimi na research yangu, kitu inafanya watu wa break up sana kwa dating ya youth ni mabesti. Wanasema bestie bestie.
Bestie bestie ati.
Unapata una introduce dem yako kwangu, alafu baadaye unapata tunafanya ile kitu. So bro, do you think it's necessary kuintroduce dem wako kwa mamuri wako?
Manzee, wacha nikwambie kitu. Dem yako mimi siwezi mind kumintroduce kwa maboy. Wacha sasa ukiwahi pata kuna boy wako anaweza kuwa idhaa ya dem yako, unafaa ujue kwanza ni dem yako amempea hiyo space, amemwonyesha anaweza ana stand a chance. So kama dem ni wako na yeye anajua ni dem yako na hiyo haezi as long as si yeye anapea hao wasee hiyo courage ya kum approach, mimi sioni kama kuna issue.
So issue ya pili ya breakups bro ni pale kwa kitanda. Unasikia dem ana claim aridhishwi, kijana anasema aridhishwi, mara oh boy chao ni one minute man. Hiyo unaiona aje?
Ah, hiyo mimi naona kama ni Bana, chochote hivi.
Kisingizio.
Huwezi au kwanza kwa hizo maloyalty test naona hao wasee wanalia. Hiyo inakuwaga justification ya msee kucheat. Hakunanga ati one minute man. Yes, kuna najua kuna mtu anaweza kuwa na shida ya mwili. Unaona? Lakini mtu ako normal. Ai, labda shori ya kwanza ndio inakujanga mbio. Hizo zingine, my friend, ni twende twende. Labda kama msee hajui kuchunga dem. So hizo zingine ni justification tu ndio msee aonekane alicheat ndio hiyo, na hii si haikuangi kweli.
Oh, poa. So bro, ningependa tuzungumzie kitu imekuwa frequent sana kwa life ya youth, LGBTQ. Bro, hii issue haikuanga kitambo, sasa ndio imearise na tunaona imevuma sana. Unadhani nini inachangia kwa hiyo?
Kwanza man, hiyo mimi labda madem ndio naonanga si disgusting sana. Hizo vitu zingine naonanga zikiwa very yucky. One, sasa si ati hata mambo kama ni nzuri ama nini. Ni one, ni kitu ina disgust. Sidhani ni kitu msee anaweza prefer. Though madem kupata madem wawili hivi wana nini. Hiyo unaona kama madem ni ati ni understandable kiasi, lakini pale kuna boys.
So unadhani nini imechangia kwa hiyo story yote?
Nadhani ni nashangaa sana msee anaweza kuwa na feel boy aje
It makes sense.
Bana, it makes sense manze. Vile madem hapa ni wengi. Mimi nadhani tu ni ushetani. Hiyo ni ushetani.
Shetani. So bro, ningependa tuzungumzie ile issue ya wamama, wababa. So first, would you give in if ungepata chance ya mumama?
Eh, naweza dai mama.
Eh?
Siwezi mind.
Mbona?
Eh, naona benefits zenye zinaweza kuja nazo ni mob.
Kama?
Kama gender pesa, unajua tunafanya hii nini yote, hii hizi vitu zote tunafanyanga ni juu ya do bana.
Kweli.
So nikapata pali nachuma pesa hivyo, naweza mi siwezi mind personally.
So bro, for us youths getting attracted to kwa hawa wazae, sisi youths 100% ni do. So ningependa bro niambie kwa maoni yako, una feel ni nini inafanya wazae wanakuja kwa youth?
Wazae inaweza kuwa wanatafuta inaitwaje, sijui kama naweza ita satisfaction ama ile anatafuta, yani pali ame uko kwake amenini sana, amezoea sana. Unajua mtu akikaa sana unaanza kuboeka. Ingine nani upuzi tu, si ati ni kitu nini, si kitu inaweza justifyika, ni upuzi tu juu ukioa bibi ama nini, ushazeeka, hao ni watoto wako, si ati wewe unapata watoto. Sasa ukianza kuendea hao watoto na pia uko na watoto, Unaweza feel aje watoto wako wakifanyia vitu kama hizo? So mi sioni kama haikuangi ni fiti though. Kwa society yetu naona nika haikubaliki.
So bro, ningependa tuzungumzie our Kenyan music industry. So wewe unapenda genre gani ya music?
Mimi napenda Afro African.
African music. So your favorite artist? Yule mwenye ukisikiza ngoma zake tu unabambika.
Hawa wasee wa Nigeria ndio wanipamba sana.
Kiaje?
Nadhani wako na nini, nadhani wako na maproducer wanoma sana. Juu ukisikiza ngoma zao hadi beats na nini ni kali sana. Kali kali. Hawa wasee wanakuanga wako ligi nyingine yani. Wako ile ligi ya zile mangoma za huko kwa wazungu wazungu za US.
So bro, tukiangalia Kenya tuko na ile narrative ya tuna support sana muziki ya nje unlike yetu. Ukisikia venye umesema story ya Afrobeat, ukiangalia Kenya ile music genre ina lead sana Kenya ni Afrobeat, lakini si ya wasanii wa Kenya bro. Why do you think Kenyans are 100% supporting muziki ya nje than yetu? Nini una feel wasanii wa nje wanafanya wasanii wetu Kenya wafanye?
Shida ya wasanii wetu inakuanga nini? Ngoma zetu hazinanga sense, hazimakingi sense.
Kiaje?
Hawananga content. So unaweza pata beats kwanza za Kenya ni kali sana.
Beats.
Beats za Kenya ni kali sana, lakini sasa chenye wanasema ni nothing, hakuna kitu wanasema. Sasa kwanza hao vijana wadogo ni matusi. Unapata msee amepata wale maproducer wakina Mejja huko, wase wakali wakali wameinuliwa hadi na wakina Mejja, lakini pale kwa create content pale akiandika hiyo content hakuna kitu anaandika, ni ufala tu.
So bro, ningependa tuzungumzie mziki wetu wa Gengetone. Gengetone inafanywa wengi sana na mayouth. So bro, huu mziki unauona aje?
Ni talent ni fiti kusapotiwa. Siwezi waweka down, naweza taka msee kama ako na hiyo talent ya music, hata hao watu wa Gengetone, heri tu akapata ka support wainuke ni the better.
So kwako unaisupport?
Mi niko sana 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 sana. Naweza taka sana kuona mtu anainuka na nione ameinuka for real.
So bro, ningependa tuzungumzie kitu fulani ina happen Kenya. Tunaona wale wasanii walianzishanga Gengetone sasa hivi wanatoka. Unaona? Msanii alinyamaza, asikiki, achilii mangoma, alafu tunaona tu anashoot video huku akisema asaidiwe. Bro, unadhani nini inawafanya wafike hadi hiyo point that you are begging for public help? Una seek sympathy na charities uchangiwe na whereas tulikuwa tunakuona kwa media huko uko juu, ngoma zenu ziko juu. So unadhani nini inawafikisha hapo?
Hao wasanii wenye wao kamkusota nadhani ni either drugs. Nasikianga sana sana ni kutumia madre without plan. Unajua sasa, yes, usanii nasikianga at some point wewe inatakanga ndio ile kuchangamka, unaweza hitaji some
management,
some hyper, kitu tu ya kufanya hype. Lakini sasa ile msee akishaona amemake kama sasa ni kasoro na ni weekend moja, ameanza sasa kupiga hesabu za hiyo ni pesa mingi sana, so kwa anaweza haribu na wasichana na anything. Sasa baadaye ndio wao wanakuja kusota. Na pia wananidao ma managers. Msee kama for real unaona una make 100,000 per week na ni ya music, tafuta mtu anaweza kumanejia, akuambie sasa hii ndio tunaweza fanya hivi. Haya, akutafutie hizo mashow ndio pia isifike mahali upate sasa gigs zimeisha, sasa unabahatisha. Unajua at least uko na msee umeajiri kazi wa kutafutia hizo magigs hazitakosa na pesa itakata.
So bro, ningependa tuzungumzie our young millionaires. Ukiingia pale mnetu unapata boys ako 20, mavijana wa forex wanaona ma machines manzee, jamaa ako 20 ana drive Mercedes, ana drive Range. So first bro, hiyo success yao unaiona aje? Do you believe in their success first?
Wasee wako kwa
Young millionaires au majamaa young wameomoka mbaya sana.
Naweza kupea example na wasee kina Pluto, wasee kama hao. So first, do you believe in their success?
Naamini as long as though kuna many shortcuts za ku earn your dough. So kama enyewe juu ukuwa myoung si rahisi ati ujipate umeomoka hivyo. Pia tunaekanga question mark sana kwa hizo mapesa. Aidha labda mtu ametekwa mahali, kuna mtu anamsponsanga na
So bro, success yao kwako inakumotivate ama inakupea pressure?
Hiyo success yao inani challenging, inanipea pressure sana.
Kiaje?
Inafanya yani mi pia mi naweza taka kudosika.
Ni dream ya kila mtu.
Dream ya kila msee kupata maganji. So nasha ile naonaga wako na pesa na mimi najiangalia nashangaanga, ai, mimi na feeling sasa kama at least naweza pata one of the ways pia mi kupata pesa kama wao.
Watuonyeshe siri ni gani?
Bana, naweza taka kujua sana. Juu sasa naonanga hawa watu ni wadogo, hata wengine ni wadogo kuniliko. Na manzee mzee anaendesha ma V8, sijui ma Prado, sijui makeja wanaishi brother. Noma.
So bro, tukimalizia ningependa tuzungumzie wachache. Ukiangalia kanisa 2023 imepigwa mawe sana. Juu ya hii story ya mtu kama Mackenzie. Hiyo story kwanza ulionaje wewe? Ulichukuliaje kama believer?
Hiyo story ya Mackenzie ilinibore sana kwanza kabisa. Juu nilishangaa. Yaani hizi kanisa tunaenda kumbe hata zingine si za ukweli. Kumbe zingine ni cult, watu wanaenda kusacrifice wale wengine. Hiyo story ya Mackenzie ili shake faith yangu sana.
So bro, ningependa tuzungumzie swala fulani. Siku hizi ukiingia church, tuseme 96% of the attendance si youth. Bro, mayouth wamekataa stori za kanisa kabisa. Unadhani nini inachangia hiyo?
Youth pia nadhani hii stage ya kuwa youth inahitaji a lot of principles. Sidhani hiyo unaonanga hakuna mayouth, hiyo nadhani kujitakia. Hao ndio hawajaenda church. Na nadhani tu ni hizi raha za huku kando kando hivi zinawachochanga. Alafu tena kuna non-believers. Unaona, yes, mtu amezaliwa kwa familia ya kanisa, lakini hajai jua hiyo kuamini ni nini.
Ni church poa.
Ni church goer tu.
So hiyo ni huu, kwa maoni yako umesema ni kukotana na mambo ya church, eh?
Hiyo ni wao personal, hiyo ni kujitakia.
Hakuna mahali religion inaingililia hapo.
Hakuna religion hapo.
So asante bro kwa kucome through. Nashukuru sana. Maybe unaweza peana social media zako hapo, handles zako, mtu anaweza kutafuta mahali atakureach out.
Mimi FB.